Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maisha ya dunia ni mfumo, na ni mfumo kamili ambao muasisi wake yule aliyeiumba dunia na vilivyomo. Kila mmoja alimtengenezea taratibu zake kwa mujibu wa walivyo. Wanyama wana taratibu zao, wanadamu wana taratibu zao. Mara nyingi hupenda kunukulu maneno ya watu wa somo la akida. Maneno haya nayapenda sana. Kullu masnu'in suni'a liyasira ala muradi sani'ihi wa kullu makhluqin khuliqa liyasira ala muradi khaliqihi. Unachokiona kimetengenezwa, amini kilitengenezwa ili kitumike katika malengo ya yule fundi aliyetengeneza hicho. Sambamba na hilo, kila aliyeumbwa ameumbwa ili aishi katika mifumo ya yule aliyemuumba. Hii maiki aliyeitengeneza kaitengeneza kwa lengo hili. Ikitokea kwa uhodari wako ukaamua hii maiki iwe kijiko, itakuwa umefanya balaa kubwa. Sasa unatilia mchuzi kwa kutumia hii, unachota. Na ndivyo aliyetengeneza kofia, lengo ivaliwe huku. Sasa wewe ukitengeneza ukaamua ile kofia uifanye kuwa soksi, haikubaliki. Na sisi tumekuja katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Sijaelewa. Na sisi tumekuja katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Nitarudi samahani kidogo. Mara nyingi huwa ninasema usikubali kufa kibwege. Usikubali kufa kibwege, pambana. Yaani umekosa vyote siku ya kiyama kwenye kikapu chako, vitu vitano visikosekane. Wakikagua wakichungulia swala imo afadhali. Yaani ukikubali kufa kibwege unakwenda siku ya kiyama hata swala una, mbaya kweli kweli. Sisi tukiomba dua huku tuna beti. Isikosekane swala. Lakini pia jambo la pili, usikubali ikosekane swala ya Bwana Mtume Muhammad. Kapu lako likichunguliwa zionekane swala za Mtume timu zimejazana. Jambo la tatu, usikubali siku ya kiyama panachunguliwa hakuna athkari, istighfari hivi kichungulia imo vipi uko tahalili zimo la ilaha illallah, takbiri zimo, zimo alisemaga semaga, tasbih alisemaga imo. Yani hizi adhkari zisikosekane kwenye kapu lako. Ile kuwa mtu umejikwaa limetokea tatizo unamtaja shangazi yako mama, ile tubadilike, utakufa kibwege. Lakini usikubali siku ya kiyama sadaka hamna. Unakufaje kwenye kikapu chako hamna sadaka? Wewe hujatoa sadaka, wewe kila siku kazi yako kupokea tu, utakufa kibwege. Sadaka na wewe iwepo, toa na wewe. Sheikh Uthman bin Khamis au mashehe warusiki, hakuna viti maalumu. Lakini usikubali unakufa walau la tano ndio hilo, Hakuna birrul walidaini, yani hujawahi kumfanyia mema babako wala mamako. Hapa wenyewe wanasemaga katika walidaini wa inala, wanaingia na mababu wale wawili na mabibi wawili. Tena ipatikane dabo kwenye uhai, ukiwakosa kwenye nini? Kufa kwao, ile kuwaombea dua. Haya mambo matano muhimu. Sasa tukipata ofa kama hii, hii kweli mbaya. Tunaposema tumekuja katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, tuchangamke kumswalia Mtume. Yani mwili wako ujisikie raha.
Abdullah ibn Umar imekuja katika Sahih Muslim anasema du'a ul abdil mu'min mu'allaqun baina as-samai wal ard wa la yurfa'u illa bis-salati ala an-nabi. Yani mpaka dua yako inapachikwa tu hapo, haiendi kule mpaka umswalie Mtume. Sasa unakuwaje mvivu? Au tuseme Kagere, ukiwatajia Kagere na Mahele watu wote wanajua nazungumza nini, labda Sheikh Kiburwa peke yake ndo aelewe. Maalesh, mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tumekuja katika kumswalia mtume, kumsifu mtume, kumtangaza mtume, maana yake ni kuyatangaza maisha yake. Safiyur Rahman Mubarakpuri wa mwenye kitabu kile Ar-Rahiqul Maktum na ile Rawdatul Anwar aliandika katika Ar-Rahiq pale akieleza sira ibara risalati allati hamalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-mujtama'i al-bashari, lengo yukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa min ibadati al-ibadi ila ibadati Allahi wahda. Kwa tunapokaa katika darasa maulidi, amini hilo. Hii darasa tuko katika nini hapa? Kwa sababu tunamsoma huyo maulidi mwenyewe. Kwani anataka nini? Kaja kufanya nini? Nini?
Hii ni Mtoro TV.